Yes, wanasema sio kila mtu ana uwezo wa kumsaidia mtu, lakini kuna watu ambao wana uwezo wa kumsaidia mtu. Tajiri Jack Ma, mmiliki wa mtandao ama kampuni ya Alibaba, aliwahi kusema kwamba kuna vitu viwili vya utofauti kati ya biashara pamoja na kazi. Yaani ni ile mfano kwamba ukachukua ndizi hii leo, ndizi pamoja na pesa, alafu ukaenda ukaweka karibu na monkey, yani karibu na kima. Hapo ukaweka ndizi, alafu na hapa pia ukaweka pesa. Yule kima atakachokifanya atakimbilia kwenye kuchukua ndizi kwa sababu hajui thamani ya pesa. Hajui kwamba hiyo pesa angeichukua ina uwezo wa kununua ndizi nyingine zaidi ya hizo ambazo yeye amezikimbilia na akala akashiba. Na ndio hivyo ambavyo ipo. Kuna mstari mwembamba sana kati ya wafanyakazi na wafanyabiashara. Kwa maana ya kwamba wengi hata wanaokuwa mashuleni wanaandaliwa kwa ajili ya kuja kuwa wafanyakazi, wanaandaliwa kwa ajili ya kuja kulipwa mshahara, kusubiria kutegemea mshahara mwisho wa mwezi. Lakini kuna kitu kimoja ambacho watu wanashindwa kukielewa. Kuna tofauti kati ya ujasiriamali pamoja na elimu hiyo, kazi hiyo. Sasa wengi wamekuwa hawaelewi. Kaa ukijua kwamba maskini wanazidi kuwa maskini kwa kushindwa kutoka nje ya boksi. Maskini anazidi kuwa maskini kwa kuendelea kukumbatia kazi ya kusubiria mshahara wa mwisho wa mwezi. Lakini maskini wengi wanazidi kuwa maskini kwa sababu wanakosa ile elimu ya ujasiriamali. Na ndio maana Jack Ma yeye alishafeli vitu vingi sana kwenye maisha, lakini yeye akaamini katika kitu kimoja tu kwamba biashara ama ujasiriamali una uwezo wa kuja kumlipa. Niamini kwamba leo hii ukachagua ujasiriamali ama ukachagua kufanya biashara, hiyo biashara inaweza kukupatia fedha nyingi na ukaajiri watu, ukatengeneza kazi, alafu baadaye ukaja ukawalipa kwa mwisho wa mwezi. Mimi nakupa somo hilo hapo. Anafahamika kama Nestori Irankunda. Nestori Irankunda. Huyu ni dogo ambaye anasakata gozi kabumbu la kulipwa katika klabu ya soka ya Bayern Munich, the Bavarians, kutokea pale nchini Ujerumani. Dogo ni mzaliwa wa Kigoma, Tanzania. Yeye amesajiliwa mwaka huu na Bayern kutokea katika klabu ya Adelaide United ya pale nchini Australia. Sasa kisa kimoja bana, huyu dogo ni mzaliwa wa Tanzania. Alizaliwa Februari 9, 2006. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza ana umri wa miaka 18 pekee. Dogo wazazi wake ni Gideon pamoja na Dafroza ambao ni Warundi. Wao walikimbia kutoka kule nchini Burundi wakaja Tanzania kwa kupitia kule Kigoma. Kwa hivyo wakastay katika kambi ya wakimbizi pale Kigoma. Ndani ya miezi mitatu tu mara baada ya Nestori kuzaliwa, wazazi wake wakahamia katika nchi ya Australia. Ndipo ambapo dogo alianza kupata maisha na nini, na hivyo akapata timu ya Adelaide United akisaini kandarasi yake ya kwanza mwaka 2021 akitumikia Adelaide United kwa miaka mitatu. Baada ya kutoka Adelaide United akasajiliwa na The Bavarians Bayern Munich kutokea pale nchini Ujerumani ambao wanasakata gozi katika ligi hiyo maarufu kama Bundesliga. Kwa hivyo sisi wa Tanzania na sisi tuna damu yetu ambayo inasakata gozi kule katika ligi ya Bundesliga. Anaitwa Nestori Irankunda. Siku ya leo kama itoshi ni siku ya kumbukizi ya Ballon d'Or winner, anafahamika kama Francis Karim Benzema, mshambuliaji wa zamani wa timu ya taifa ya Ufaransa pamoja na klabu ya Real Madrid. Siku kama ya leo ndo alitoa tuzo yake ya Ballon d'Or ikiwa ni mwaka 2022, ikiwa ni Oktoba 17 katika jiji la Paris pale nchini Ufaransa katika ukumbi wa Theatre du Chatelet, mara baada ya kuwashinda Sadio Mane pamoja na Kevin De Bruyne ambaye mpaka sasa hivi tunavyozungumza bado anasakata gozi kabumbu la kulipwa katika klabu ya soka ya Manchester City, tunaweza kuwaita The Citizen. Lakini kabla sijamaliza bana, kuna kitu kimoja leo nataka niwafahamishe. Nataka niwafahamishe kwamba Thomas Tuchel, kocha wa timu ya taifa ya England ambaye yeye kaanza kandarasi yake jana, katangazwa jana. Sasa washikaji zangu wale wa mashabiki wa Man U tulikuwa tunasikia sikia kwa bana, Man U wanamdondosha Tuchel, lakini katika taarifa ya kushangaza bana, timu ya taifa ya England wamemchukua na wanamnona. Na Tuchel anasema kwamba pamoja na kwamba yeye ni Mjerumani, anaipenda sana timu ya taifa ya Uingereza. Sasa jana unajua bana, Uingereza bana, timu la waandishi wa habari ili timu la wachambuzi wengi wakaanza kujiuliza, je, ataenda kufanya nini katika timu ya taifa ya England? Amesaini kandarasi ya mwaka mmoja na nusu. Tuchel anasema kwamba Yeye malengo yake ni kutoa ubingwa wa kombe la dunia na pia kuwaandikisha mastaa wapya katika karia ama katika historia ya soka la pale nchini England. Sasa Manchester wameikacha, kasema bana, at least mkombozi alikuwa aje bana Manchester pale, at least timu letu lianze kuchangamka changamka, lakini mwisho wa siku ndo kama hivyo. Ila bana, unajua Uingereza bana na Bongo hatutofautiani sana. Jana Waingereza waandishi katika moja ya maswali mengi waliouliza, kuna swali moja wakamuuliza eti Tuchel, je, upo tayari kuimba wimbo wa Uingereza wa taifa? Upo tayari kuimba wimbo wa taifa wa Uingereza? Ah, jamaa alibaki na maswali mengi sana. Alibaki dilema nikwambie. Sawa bana. Penachokifanya unaweza ukaniita mtangazaji wa taifa Kachero. Behind the camera yupo Mtumbani Ngangambe Mohamed MC. Anajiita MC, ni, sio anajiita, ni MC Ngangambe. Nenda kwenye social media zake zote, andika MC Ngangambe. Kwa shughuli, sherehe, mikutano, kipaimara, send off party, kitchen party, jamaa anaua huyu.